الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innani awaddu wa uridu an atahaddatha an mawdu'in muhimmin jidda. Usiku huu wa leo ndani ya Masjid Qiblatain nataka nizungumzie mada iliyo muhimu sana. Anwanu muhadaratina fi hadhihi al-lailati al-mubaraka huwa hal ta'lam annaka tastati'u an tarfa'a darajati abawayka hunaka fil barzakh. Anwani ya mada yetu ya leo, ndugu zangu, kichwa cha habari kinasema: je, unajua ya kuwa unaweza kuwapandisha daraja wazazi wako waliotangulia huko mbele ya haki? Kama alivyotangulia Sheikh Abdullah Al-Mindhiri hafidhahu Allah wa hafidhana Allahu jami'an, qulu amin. Ni kwamba wengi wetu tumezoea kuwatendea wema wazazi wawili ni pale wanapokuwa hai duniani, bali mimi nataka mimi na nyinyi tutoke hapa katika maisha ya dunia, twendeni katika maisha ya albarzakh. Maisha ya albarzakh, na jina la albarzakh limekuja mara moja ndani ya Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na pindi watakapofariki wakaenda kuzikwa, Watapelekwa huko mbeleni, mbele yao kutakuwa maisha ya barzakh. Na lugha ya Qur'ani wakati mwingine neno la waraa ina maana ya amam. Na Qur'ani ni kitabu cha ajabu sana. Ndugu zangu, je, ikiwa umekwisha zika wazazi wako wote wawili au mmoja wao, ndio mambo yameishia hapo? Ndio unyanyiwe mikono mbinguni useme alhamdulillah, wote nimewazika salamu, alhamdulillah. Je, ndio mambo yameishia hapo au bado kuna wema ambao unatakiwa kuwatendea hata baada ya kuondoka kwao duniani? Kwa hivyo mimi sitaki kuzungumzia wakiwa hai, kwa sababu wakiwa hai Qur'ani tukufu imezungumzia mambo mengi sana juu ya wazazi wawili, na si vibaya tukikumbushana mimi na wewe juu ya ikiwa umepata bahati ya kuwadiriki wazazi wako wawili duniani, hakika umejipatia chansi kubwa sana, umejipatia fursa dhahabia, golden chance ya wewe kwenda peponi tena, huku unakula kuku kwa mrija. Nageuza shilingi upande wa pili, ikiwa umewakuta wako hai duniani ukashindwa kuwatendea ihsani, ukashindwa kuwatendea wema, ukashindwa kuwabeba juu ya kichwa chako, ukashindwa kuwahendo, ukashindwa kuwachunga, kuwalinda, kuwatazama kama mboni ya jicho lako, na badala yake wewe watoto wako ni bora, mke wako ni bora kuliko wazazi wako, hakika wewe hii itakula kwako duniani hadi akhera. Nataka Sheikh Abdullah aniruhusu kwa ruhusa shekhe wetu Ali Abdullah Saleh maarufu Ba Saleh, Allah subhanahu wa ta'ala muhifadhi, ampambe kwa afya njema. Yeye ni mwanzilishi wa mihadhara hii na Sheikh Abdullah. Nataka ndugu zangu kidogo nikwambieni nyinyi ambao bado wazazi wenu wako hai, mna bahati kubwa sana kuwadiriki hali ya kuwa wako hai. Na wewe ambaye wazazi wamekwisha tangulia wote wawili au mmoja wao, bado haujachelewa. Kuna mambo ukiyafanya ukawafanyia, hakika utahisabiwa wewe umewatendea ihsani na wema. Na nitaishi na Qur'ani na Sunna, dalili kutoka katika kitabu na Sunna. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2551, hadithi ya Abu Huraira, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja akijiandaa kupanda juu ya mimbari yake ya Ijumaa, na mimbari yake ya Ijumaa ilikuwa ina ngazi tatu. Alipotanguliza mguu wake wa kulia katika ngazi ya kwanza akasema amin, kisha akanyanyua mguu wa pili katika ngazi ya pili akasema amin, kisha akanyanyua mguu wake wa tatu tena katika ngazi yake ya tatu akasema amin, kisha akawageukia Waislamu na kuwapa salamu kama ilivyo kawaida ya khutba. Baada ya khutba kuisha, masahaba tukio hili hawajapatapo kuliona, hawajapatapo kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kipindi chake cha miaka 23 cha utume na unabii wake, akipanda mimbarini akasema amin, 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 ila mara ile. Baada ya khutba wakamuuliza masahaba kama ilivyo ada na kawaida yao, ya Rasulullah, limadha amanta, kwa nini umesema amin mara tatu? Hatujapatapo kukusikia maisha yetu ukisema amin ukiwa juu ya mimbari yako au ukiwa unakusudia kupanda juu ya mimbar.
Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewaambia masahaba, masahaba zangu, nilikuwa Jibril alayhi salam aliniteremkia tena akanitarget tena akaniwahi wakati napanda juu ya mimbari yangu, akaniambia salamu yuqri'uka salam, Allah ambaye ni salam katika majina yake anakupa salam na anakwambia itikia dua hizi ninazoomba. Bwana Mtume anasema Jibril kuna watu watatu amewaombea dua mbaya kabisa. Jibril kuna watu watatu amewaombea vitu vibaya kabisa, tena amewateketeza kabisa, na huku anamwambia Bwana Mtume itikia amin. Dua iliyoombwa na Jibril, dua iliyoombwa na Jibril kiongozi wa malaika mbinguni, na ikaitikiwa amin na Muhammad ibn Abdullah kiongozi wa manabii na mitume, bali ni bwana wa watoto wa Adam wote kwa ujumla. Dua hii ina mashaka kupokelewa ndugu zangu? Ni dua ambayo manake lazima ipokelewe, ni papo kwa hapo. Bwana Mtume anasema Jibril aliniambia raghima anfu mri'in, angamie, angukie pua, aharibikiwe mtu ambaye daiman wa abadan unatajwa mbele yake kisha yeye hakuswali. Wamejisemea vijana wa Kariakoo, akisikia jina la Mtume Muhammad anachukulia poa tu. Mtu wa kwanza ambaye Jibril anamuombea dua mbaya, aangukie pua, aanguke kifudifudi, aanguke mzima mzima, apate shoti, apate hasara, asifanikiwe, aharibikiwe. Yoyote ambaye anasikia jina lako Muhammad likitajwa kisha asikuswalie, ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili anasema wakati nilipo nikasema amin, yani Mtume anaambiwa sema amin na mwalimu wake, allamahu shadidul quwa, amin sema, na anaitikia amin. Alipoweka mguu wake wa pili katika ngazi ya pili, Jibril akaomba tena dua ya pili, akasema raghima anfu mri'in, angukie pua, anguke mzima mzima, adondoke mzima mzima, aharibikiwe, asifanikiwe. Yupi sasa huyu? Man adraka ramadana walam yughfar lahu, yoyote ambaye Allah atampa uhai na uzima akaweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, akaweza kuukuta mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi umeandama, watu wameanza kufunga, wamefanya ibada mbalimbali, tangia Ramadhani iingie mpaka imeondoka, hajasamehewa dhambi hata moja. Huyo angukie pua, huyo aharibikiwe, huyo adondoke mzima mzima, huyo asifanikiwe, na huyo apate hasara. Sema amin, na Muhammad anasema amin. Mtu wa tatu anasema Bwana Mtume, nilipofikia katika ngazi yangu ya mwisho na ya tatu, Jibril akaomba tena akasema raghima anfu mri'in, angukie pua, adondokee pua, adondoke mzima mzima, asifanikiwe, aharibikiwe, apate hasara. Man adraka walidayhi au ahadahuma walam yudkhilahu aljanna, yoyote yule ambaye amepata bahati ya kuwadiriki wazee wake wawili au mmoja wao kisha asiingie peponi. Wazazi wawili ndugu zangu ni tiketi ya kwenda peponi. Walidhalika katika vitabu vya Sunan Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alwalidu fi awsati abwabil janna, wazazi watawekwa katikati ya milango ya pepo. Ni walinzi wa pepo wao? Jawabu hapana. Pale wataambiwa kaeni watoto wenu ambao nyi mtasema yes, ni yes, wanaingia.
Mtakaosema no ni no kweli kweli, na ni hasara ya milele na milele. Kazi kwako ambaye umewashautia sana wazee wako, umewapandishia sauti, na wengine ambao mnawapiga mpaka wazee wenu, mmewatupa huko vijijini, hali zao mbaya. Akhera watakalishwa katikati ya milango ya pepo wakisema, huyu ya Rabbi, huyu alikuwa ni mtiifu, huyu ya Rabbi tunamwombea utaingia peponi. Wakikupiga chini baba, hasara kwako siku hiyo. Ndugu zangu, sitaki kuzungumzia masala ya wazazi wawili hapa duniani, bali mimi nataka niishi nanyi na suala zima la wazazi wakishatangulia huko akhera. Na leo nataka nikwambieni ya kuwa wazazi wenu waliotangulia mbele ya haki, kule kule waliko, mna uwezo wa kuwasaidia. Kuna jambo ambalo mkiwafanyia, Allah atabadilisha position zao, nafasi zao, daraja zao zitabadilishwa na automatically watapandishwa daraja, na wao watashangaa, watasema ya Rabbi, kwa nini tangia nife na nipite katika mtihani wa kaburi na nikaambiwa hii ndio nafasi yako, tulia na utapata neema za peponi walau kiduchu, subiri akhera. Nafasi yangu nimeshaijua tangia mimi niko barzakh kwamba huko akhera siku ya hisabu daraja yangu ni third au ni second au ni first au ni fourth, nimeshajua. Lakini ghafla unanipandisha daraja ya Rabbi, kwa nini? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na kipi ambacho kifanya wazazi wako watapandishwa daraja na wataambiwa mtoto wako fulani bin fulani leo kakufanyia jambo fulani, na ndio maana tumekupandisha daraja. Neema iliyoje hii, hasa sisi tuliowakorofisha wazazi wakiwa hai. Hata kama ulikuwa mwema kwao, watakapofariki utasaga meno mengi, utakumbuka, utasema laiti wangelikuwa hai ningewatoa auti siku hii ya leo, ningewafanyia hivi. Lakini kalimati ya ret matibni bet, wao ushasema ni ya ret, laiti laiti laiti. Waarabu wanasema haitojenga nyumba, ni maneno matupu tu hayo. Lakini usivunjike moyo, una uwezo wa kuwafanyia jambo hali ya kuwa uko duniani na wao wamekwisha tangulia akhera, na jambo hilo likawafaa na wao wakapewa habari, ni mtoto wako fulani bin fulani amekufanyia jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaingia ndani ya hadithi ambayo ndiyo kiini cha mada yangu, nataka tusikilize hadithi hii aliyoipokea al-Imamu Abu Dawud katika sunani yake kwa nambari 4478, hadithi ya Abi Usaid Malik ibn Bai'a au ibn Rabi'a As-Sa'adi au As-Sa'idi radiyallahu anhu qala, sahaba huyu anasema bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, moja ya masiku tukiwa tumekaa na tumeketi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idh jaahu rajulun min bani Salama, idh jaahu rajulun min bani Salama, tahamaki amejiwa na mtu mmoja kutoka katika familia ya Bani Salama. Faqala ya Rasul Allah, akasema ewe mtume wa Allah. Angalia sahaba mwenye akili, angalia sahaba mwenye upendo na wazazi wake, angalia sahaba mwenye mapenzi na wazazi wake, angalia sahaba mwenye uchungu na wazazi wake, angalia sahaba mwenye kuthamini wazazi wake. Tayari wamekwisha fariki siku nyingi, lakini anakuja kwa Bwana Mtume anamuuliza swali hili, anamwambia hal baqiya min birri abawayya Shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima, ewe Mtume wa Allah, naomba unisaidie, naomba uniambie, hivi kuna ihsani, kuna wema ambao umebakia kuwafanyia wazee wangu wawili hata baada ya kufariki kwao? Hivi kuna ihsani iliyosalia ambayo ninatakiwa kuwafanyia wazee wangu ambao tayari wamekwisha tangulia mbele ya haki au baada ya kutangulia kwao mbele ya haki? Sikiliza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyomjibu sahaba mwenye mapenzi na wazee wake, anataka kuwawekezea wazee wake hadi akhera. Kama duniani kuna kuwekeza, anataka awekeze kwa ajili ya wazee wake hata baada ya maisha ya dunia. Ya Rasulullah, kuna wema, kuna ihsan iliyobaki katika kuwafanyia wazee wangu baada ya kufariki kwao? Bwana Mtume anamwambia naam, ndio, kuna ihsani iliyobaki, kuna wema uliobaki kuwafanyia wazee wako wawili hata baada ya kufariki kwao. Sikiliza wewe unayesema nimekwisha mzika alhamdulillah, nimekwisha msitiri alhamdulillah, kisha baada ya hapo unadhani majukumu yako yameishia hapo, umekwisha nawa mikono. Sikiliza mtume wako, mwalimu wako, kiongozi wako, kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyokwambia, anamwambia naam, yako mengi yaliyobakia kuwafanyia hata baada ya kufariki kwao. Bwana Mtume ametaja mambo mangapi? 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 Kasema mambo matano mnatakiwa kuwafanyia hata baada ya kufariki kwao. Wasia walizokuachia wakati wanafariki kukata roho, pale walipokuambia mwanangu fanya hivi, mwanangu mwangalieni sana ndugu yenu wa mwisho huyu, na kukabidhi wewe mlee kama baba ya uwe kama mzazi wake, tayari umekwisha jicommit na kuchukua ahadi mbele yake. Bwana Mtume anasema tekelezeni ahadi mulizowapa na tekelezeni wasia walizokupeni wakati wa mwishoni mwa maisha yao, muda wa kuwa zile wasia ni wasia za kisheria. Leo wangapi mzazi anakuachia wasia, anakwambia mwanangu, nikiondoka usimkate mamako mdogo. Yapo hayapo? Mamako mdogo ni ndugu yangu, namjua tabia zake, hata kama ni mbaya, kwa ajili yangu naomba uendelee kumuunga. Wasia sio wasia, wa halali wa haramu, nawe umekubali hujakubali, ahadi ukuchukua umechukua. Mama kashafariki, mama yajui, angelikuwa hai mama mdogo anavyofanya, mama mwenyewe angemfukuza nyumbani, mimi sitaki bwana. Tayari wewe umevunja ihsani kwa wazazi wako baada ya kufariki kwao. Muda wa kuwa umechukua ahadi kwao kwa jambo, ukachukua wasia wao ulio wa kisheria, wajibu wako kutekeleza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hivi ndivyo anavyokuambia. Ni jambo la ngapi ndugu zangu? Jambo la tatu. Jambo la nne, Bwana Mtume anasema wasilatu rahim allati la tusalu illa bihima, hakikisha unaendeleza udugu, hakikisha unaunga udugu ambao unatokana na yeye mama yako mzazi, mama wadogo, mama wakubwa na mjomba, familia ya mama endelea kuiunga na kuitembelea. Bwana Mtume anasema ukifanya hivyo, Ukaendelea kuwaenzi wajomba zako, mama zako wakubwa, mama zako wadogo, ambao udugu wao kwako wewe umetokana na marehemu mama yako. Bwana Mtume anasema utahisabiwa unawatendea wema wazazi wako, na ukiwakata, Bwana Mtume anasema unahisabiwa umemuasi nani? Umewaasi wazazi wako. Jambo la nne hilo. Jambo la tano, Bwana Mtume anasema wa ikramu sadiqihima, na uwakirimu, uwathamini marafiki zao. Allahu akbar! Katika maisha yetu ya kidunia, baba zetu wana marafiki wengi tu, mama zetu wana marafiki wengi tu. Basi watakapofariki wote au mmoja wao, marafiki zao wote wahisabu ni sawa na wazazi wako. Endelea kuwazuru, endelea kuwaheshimu kwenye kheri, kwenye raha na shida, endelea kushirikiana nao kwa heshima na kwa kumtii baba yako na mama yako mzazi. Tuko pamoja ndugu zangu? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam acha wazazi wawili, mkewe Khadija, namna alivyompenda, namna alivyomthamini. Kuna mama mmoja mtu mzima, rafiki wa Khadija, alikuwa akimjia Khadija nyumbani kwake katika uhai wa Khadija. Baada ya Khadija kufariki, mama yule baada ya kuwa mtu mzima tena ana bakora kama mguu wa tatu, alikuwa akimtembelea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makka. Akigonga mlango katika nyumba ya Aisha au mke wowote, mke yoyote, Bwana Mtume anasema ugongaji huu unanikumbusha mbali sana. Huu ni ugongaji wa shoga yake na Khadija, wacha nikamfungulie mimi. Mpaka Aisha akawa anasikia wivu. Yani angalia, Mtume anamwenzi mkewe kwa kumwenzi nani? Kwa kumwenzi nani? Rafiki wa mke wake. Hebu niambie, rafiki wa baba yako na mama yako, wallahi ukiwaenzi, ukaendelea kuwaheshimu, kama una uwezo ukaendelea kuwasaidia, na ukamwambia ya Rab, sina udugu naye, nafanya hivi kwa sababu baba yangu alikuwa besti wake sana, mama yangu alikuwa shoga yake sana, rafiki yake sana, nafanya hayo kwa sababu ya kutafuta ridhaa zako, kisha ridhaa ya wazazi wangu. Utahisabiwa kuwa umewatendea wema wazazi wako hata baada ya kufariki kwao. Ziko ngapi ndugu zangu? Nitajie ya kwanza, kuombea dua. Barakallahu fi, kuombea dua mara kwa mara. Nitajie jambo la pili katikati hapa, kuwatakia istighfar, msamaha, ya Rabb wasamih, Allahumma rabbi ighfir li wa liwalidai, yani kuwaombea msamaha kila wakati. Jambo la tatu, kutekeleza ahadi na nyasia zao, wasia walizokuachia. Jambo la nne, kuunga udugu ambao unatokana na nani? Yani manake ndugu zake usiwatupe. Usio kasema mi mtoto wa baba, mtoto anapata nasaba kwa baba, mimi bwana ni kabila fulani au wale. Hapana, muda kuwa ni mama yako mdogo, mama yako mkubwa, mjomba wako, ujue kwamba ni ndugu na mama yako na unapaswa kuwaunga. Bwana Mtume anasema alkhalatu bimanzilati al-um, alkhalatu bimanzilati al-um, mama mdogo position yake, nafasi yake ni kama mama yako mzazi. Wayemen wana msemo kuhusu mjomba, wanasema ilkhal walid, mjomba naye ni nani? Ni mzazi. Waswahili tunasema mjomba ni mama, ni damu ya mama. Unga udugu na damu ya mama baada ya mama kufariki, na unga udugu na damu ya baba baada ya baba kufariki, utahesabiwa wewe unawatendea wema nani? Wazee wako waliotangulia mbele ya haki. Jambo la mwisho la tano ni lipi? Shasahau. Kuwaheshimu, kuwathamini, kuwaenzi rafiki zao. Sahaba Bwana Mtume anamwambia, wakishafariki wazee wako bado ihsani na wema haujakatika, unatakiwa uendelee kuwafanyia ihsani na wema.
Ndipo Bwana Mtume akaanza kutirika akasema, jambo la kwanza wafanyie dua mara kwa mara. Jambo la pili waombee msamaha kwa Allah mara kwa mara. Jambo la tatu tekeleza wasia wao na ahadi zao. Jambo la nne akasema unga udugu uliotokana na wao. Jambo la tano akasema wathamini, wakirimu na waheshimu na waenzi marafiki zao. Ndugu zangu, je, unajua ya kuwa unaweza kuwapandisha daraja wazee wako waliotangulia huko mbele ya haki, hali ya kuwa wewe uko duniani? Sasa nataka nikupe hii siri kutoka katika kinywa kitukufu, kinywa kitakatifu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 3660 na al-Imamu Ahmad katika musnadi yake kwa nambari 1618, na ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika Sahihul Jami' kwa nambari 1617, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, fungua masikio, tega masikio, niazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa, hasa wewe mwenzangu ambaye umekwisha fiwa na wazazi wako. Namwomba Rahman kwa jina lake tukufu la Rahman alladhi allama alquran, kila aliyefiwa na wazee wake, ya Rab wasameh makosa yao, ya Rab wahurumie kwa rahma zako na baraka zako na ukarimu wako, ya Rab walaze pahala pema peponi. Na kila ambaye wazee wake wako hai wote wawili au mmoja wao, ya Rab walindie, ya Rab wahifadhie, ya Rab wanashughulishwa na mengi hawa, ya Rab wasaidie, wakumbushe katika kila sala, ya Rab wakumbuke wazazi wao, na sote tusaidie katika hilo ya Rab. Ya Rab tunakuomba kila tunapowaombea msamaha tutakabalie, na wapandishe daraja hadi daraja hadi wajikute wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allahumma ighfir, Allahumma ighfir liwalidina wa liwalidi walidina, Allahumma arhamhuma kama rabbuna sighara, Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allahumma tajawaz anhum, Allahumma samihhum, Allahumma akrimhum, Allahumma arhamhum fa anta bihim rahim wa la tu'adhibhum fa anta alayhim qadir, waltuf bihim wa bina fima jarat bihi al-maqadir, innaka ala kulli shay'in qadir, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.